Wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, mahala popote mulipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Asante sana kwa support ambayo mnaendelea kunipea. It seems that IEBC is working under President Ruto's instructions. Hata tone ambayo wanatumia kuelekea kwa viongozi wa upinzani, wanatumia tone ambayo inaonekana kwamba wanagombeza viongozi wa upinzani. As we speak, IEBC imepiga mbunge wa Kipipiri Wanjiki Muhia ambaye ni mwendani wake Rigathi Gachagua faini ya shilingi milioni 1.5 kwa kusema kwamba mtu yeyote ambaye si wa Olkalou asiruhusiwe kupiga kura kwenye uchaguzi mdogo wa tarehe 16 mwezi huu wa saba. And for me, katika hayo matamshi yake Wanjiki Muhia kwa lugha ya nyumbani, sikuona iwapo yalikuwa na makosa, kwa sababu Wanjiki Muhia alisema vizuri hivi: watu wa Olkalou, iwe mimi ni Bwana Ezra kutoka Kisii, but I registered as a voter in Olkalou, I'm entitled to vote. Only the registered voters from Olkalou ndiye aliweza kusema kwamba watapiga kura, but outsiders ambao wanatolewa kutoka Mbeere, kutoka Kirinyaga, alafu wanakuja kupiga kura, alisema kwamba hawataruhusiwa. Mfano, mnaona Mbeere North, serikali inatuhumiwa kwamba ilienda ikawatoa watu mbali hata Uganda, wakakuja wakapiga kura pale bila hata ya serikali kuangalia ama bila ya hata ya tume ya uchaguzi IEBC kuangalia sajili. Kwa hivyo kipindi ambapo Wanjiki Muhia alikuwa anazungumza, mtazamaji wangu alikuwa anajua ni kipi ambacho anakimaanisha, kwamba mtu yeyote ambaye hajaweza kurejista kama mpiga kura wa Olkalou asipige kura wala asiruhusiwe. Iwe wewe ni mtu wa Mathira, unapaswa kupiga kura Mathira. Unaenda kupiga kura siku ya by election, kwa nini upande wa Olkalou unanyima watu wa Olkalou nafasi kuchagua viongozi wake? That is what now Wanjiki Muhia said. But now IEBC has insinuated that Wanjiki Muhia alikuwa anaeneza ukabila, which is not true, kitu ambacho sio ukweli. And I'm not defending the opposition, no, I'm saying the truth. Iwapo mimi ni mpiga kura mwenye nimekuwa registered upande wa, let's say, Mbeere North, why should I poke my nose upande wa Olkalou? Mbona nitoke Mbeere niende kupiga kura Olkalou kipindi ambapo I'm a registered member or a registered voter wa Mbeere North? Sasa eti kutoa matamko kama hayo eti amekosea, amepigwa faini ya shilingi milioni 1.5 ambayo IEBC imeweza kumwambia kwamba anapaswa kulipa chini ya masaa 72, na iwapo ama na endapo atafeli kulipa chini ya hayo masaa 72, anapaswa kupigwa marufuku asije akagombea kiti chochote.
Respondent, the Honorable Wanjiku Muhia, stood on the rooftop of her car At the roadside rally in Olkalou and asked for the cameras, faced the cameras, and uttered words in her native language, and she told the crowd, organize yourselves into groups of 10. Anyone who is not from here should leave their ATM card with their wife and their title deed with their son. Because by the time they wake up, they will either find themselves
in the hospital or in Zayuni, meaning dead.
This is not a harmless political banter. This is a chilling, calculated clarion call for
tribal mobilization, profiling, and the active hunting down
of non-residents of an area. It
is an open exhortation to violence that places a target on innocent citizens,
journalists, observers, and even our own IEBC staff deployed to the region who do not originate from there.
Vile vile walimwambia eti kwamba aandike public apology ya kusema oh, munisamee, na alipe 1.5 million ndiposa 2027 aruhusiwe kugombea kiti chochote katika taifa letu la Kenya. You know, sometimes IEBC ndio inafanya mpaka wananchi wanasema kwamba it is working under William Ruto's instructions. Kwa sababu hii kesi ilipelekwa na serikali kwa IEBC. Serikali ndio iliweza kushtaki Wanjiku Muhia. Kama IEBC ingekuwa ni independent, jinsi ambavyo inaitwa Independent Commission, wange scrutinize hiyo hotuba ya Wanjiku Muhia vizuri, wagundue kwamba alisema yeyote hajaweza kusajiliwa Olkalou asipige kura. That is what she meant. But you know sometimes, ladies and gentlemen, mimi naona ni kana kwamba hii IEBC inafanyia William Ruto kazi. Why? Si hata nyinyi mmeona IEBC imeona, imefumbia macho, haijaweza kuzungumza chochote kuhusu miradi ambayo William Ruto anapeleka pale ili kutongoza wananchi wa Olkalou wachague candidate wa serikali. Kwa nini unajua IEBC ingekuwa inajisimamia ingeuliza ni kwa nini before the former member of parliament of Olkalou died, ni kwa nini serikali haikuwa inapeleka maendeleo pale? Mbona haikuwa inapeleka barabara? Mbona haikuwa inanunulia akina mama nguo, viatu? Nimeona wamewaundia mpaka nywele. Kwa nini haikuwa inanunulia wananchi mpaka mattresses kabla ya huyo mbunge kuaga dunia? Why now? Like now, sasa hivi as we speak, Moses Kuria amefikisha vifaranga 3,000, vifaranga wa siku moja 3,000 upande wa Olkalou, katika mbinu ambayo zinaendelezwa na serikali kutongoza wana Olkalou kuchagua candidate wa UDA Bwana Mchina Nyaga. Hapo nayo IEBC haiangalii. Inaonekana kwamba ikifika mahala ambapo serikali imekosea huwa wanakuwa vipofu, hawaoni. Lakini ikifika kipindi ambapo Wanjiku Muhia amesema tafadhali, mtu yeyote mwenye hakukuwa registered as a voter upande wa Olkalou asiruhusiwe apige kura. You know, I tend to agree with Rigathi Gachagua, maneno ambayo amesema kwamba Bwana Ethekon Erastus ambaye ni chairperson wa IEBC aliweza kununuliwa nyumba ya 80 million upande wa Nairobi na serikali Karen. Gachagua ndiye amesema, na hakuna siku ambayo Gachagua amedanganya. Huenda ikawa ukweli. Why are they witch hunting the opposition kipindi ambapo wanafumbia macho mambo ambayo serikali inazungumza?
Mambo ambayo serikali inafanya kulingana na Code of Conduct, mpenzi mtazamaji, inasema hivi: iwapo mtu yeyote atapatikana akiwa anahongana kwenye uchaguzi, kitu ambacho kitaonekana kwamba ni kutaka kupembeleza wananchi wa kupigia kura kwa sababu umeweza kuwapea miradi, huyo mtu anapaswa kukuwa disqualified. Has the IEBC done that? Je, IEBC imefanya hivyo? Kwa sababu the code of conduct inasema kwamba candidates must not offer inducements to voters. IEBC can disqualify a candidate who violates this. Serikali imekuwa ikifanya hilo. Nimeona huyu mbunge ama nimeona huyu candidate wa UDA Muchina Nyaga mwenye anagombea ubunge kupitia kwa chama cha UDA upande wa Olkalou akifungua miradi kama vile barabara, akifungua sijui kuanzishwa kwa kujengwa kwa stadium ya Olkalou. Mbona ikifika hapo IEBC imefumba macho, lakini opposition DCP wakifanya hili, IEBC ndio imeweka mapua inanusanusa. Let me tell you, ladies and gentlemen, nikimalizia, let me tell you, IEBC is going to burn this country if they are not going to be fair, iwapo hawataonyesha usawa. Ndio wamepata Wanjiku Muhia na makosa. Does it mean that lazima kesi ipelekwe IEBC ndiposa wagundue kwamba da UDA inapeana hongo ndiposa candidate wao aweze kuchaguliwa? What is your take, ladies and gentlemen? I don't know what is your take, ila nimekasirishwa sana na hichi kitendo cha IEBC.